Na mtazamaji wa Mbayu TV, karibu katika Sports Weekend, mkusanyiko wa habari na matukio yote ya kimichezo kwa juma zima. Tunakwenda kuiangazia hapa katika Mbayu TV Sports Weekend, kipindi bora kabisa cha michezo hapa nyumbani Tanzania. Tunaangazia taarifa zote za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukianzia hapa nyumbani Tanzania, kuna mengi ambayo yametokea. Kubwa zaidi ni sakata la Yanga Sports Club kuandika barua kunako shirikisho la soka barani Afrika kuhusiana na kukataliwa kwa goli lao lililofungwa dakika ya 58 na mchezaji wake Stephen Aziz Ki. Lakini pia sambamba na hilo, tutakwenda kuzungumzia mambo mengi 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 nje ya mipaka ya Tanzania. Cha kufanya ni ungane nami David Edward kutoka hivi sasa mpaka tamati, lakini nikukumbushe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha unafanya hivyo. Lakini pale Instagram tufuate kwa kuandika Mbayu TV, tufuate huko katika mtandao wetu wa kijamii wa Instagram. Lakini pia muda si mrefu tutaanza kupatikana kwenye mitandao yote pale X, bila kusahau pale Facebook utakuwa tukipatikana kwa jina la Mbayu TV. Na kukumbusha pia tunapewa nguvu na Jezi Center ambao wanapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam. Hawa bwana ni wauzaji wa jezi. Cha kufanya wewe wafuate pale Instagram ukiandika tu @JeziCenterTZ, basi moja kwa moja unakuwa unawapata na mnaweza kuwasiliana kwa lengo la kufanya biashara. Wakufikishie jezi popote pale ulipo ndani ya mipaka ya Tanzania. Mtazamaji wa Mbayu TV, tuanze kuziangazia taarifa zetu za kimichezo kwa hapa nyumbani Tanzania. Baada ya kuondoshwa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya robo fainali kwa changamoto ya mikwaju ya penalti, klabu ya soka ya Yanga imewasili nchini Tanzania, lakini kubwa zaidi wameandika barua kunako shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF wakilalamika na kuomba kuchunguzwa endapo kuna viashiria vyovyote vya upangwaji wa matokeo sambamba na rushwa katika mchezo wao wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns pale nchini Afrika Kusini katika dimba la Loftus Versfeld, ambapo Yanga walifunga goli dakika ya 58 kupitia kwa mchezaji wake Azizi Stefan Ki, na goli hilo lilikataliwa na mwamuzi Dahane Beida wa kutokea pale nchini Mauritania, ambapo Yanga wanaona kabisa lilikuwa ni goli halali, ambapo mpira unaonekana ulikuwa umeingia kwa 100% katika mstari wa lango, lakini mwamuzi alilikataa goli hilo na wao kama Yanga wanaona kabisa si halali, lakini pia wameona bora waandike barua kunako shirikisho la soka barani Afrika ili kusudi kuwapa muda wa kulichunguza swala hilo. Na pia Simba Sports Club wamerejea nchini Tanzania, ambapo wote sasa wanakwenda kujiandaa na michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia sambamba na michuano ile ya Azam Sports Federation Cup kwa maana ya FA, katika kuhakikisha kwamba wanatafuta nafasi nyingine ya kwenda kuwakilisha taifa, ambapo kwa msimu huu timu zote hizi zimeishia katika hatua ya robo fainali. Ikumbukwe malengo ya Yanga alikuwa ni kuishia katika hatua ya makundi, lakini wamekwenda kuishia katika hatua ya robo fainali. Na Simba Sports Club walikuwa malengo yao ni kufika nusu, wamekwenda kuishia katika hatua ya robo fainali. Kwa maana hiyo Simba Sports Club malengo yake hajayatimiza, naamini msimu ujao anakuja akiwa na hasira nyingi sana kuhakikisha kwamba anayatimiza malengo yake. Kubwa zaidi, wanapaswa kuhakikisha kwamba wanafanya maboresho ya vikosi vyao wanapokuja kwenye michuano hii msimu ujao, waweze kuja wakiwa na nguvu na ari mpya kuhakikisha kwamba wanapambana kulitetea taifa, kuvitetea vilabu vyao na kuwafanya mashabiki wao waweze kuwa na raha ya kuvishabikia vilabu hivi viwili vya Simba pamoja na Yanga. Lakini pia wito mwingine kwa vilabu ambavyo vitapata nafasi ya kwenda kuwakilisha taifa, ikumbukwe tutakuwa tuna uwakilishi wa timu nne, mbili klabu bingwa, lakini mbili kunako kombe la shirikisho barani Afrika, CAF Confederation Cup. Tunaomba tu vilabu vyote ambavyo vitakwenda huko viweze kufanya vizuri. Nje ya Simba na Yanga, timu nyingi zinazokwenda kuwakilisha taifa zimekuwa hazifanyi vizuri. Sasa ni wasaa kwenda kuangalia taifa. Tumetengeneza taswira nzuri kunako uga wa kimataifa, kunako soka letu la kimataifa tunatambulika vizuri mno. Basi ni wakati wa timu zingine zinavyokwenda kutuwakilisha zihakikishe basi zinafanya vizuri ili kusudi ile image ambayo tumeitengeneza ikaweze kusalia kunako uga wa kimataifa. Mtazamaji wa Mbayu TV, ni kupitishe tu kunako safari za vilabu vyote hivi viwili, Simba pamoja na Yanga, namna walivyoanza na mpaka walivyotamatisha, walicheza na nani na matokeo yalikuwaje. Tukianza na Yanga Sports Club ambao walikuwa wa kwanza kutoka siku ya tarehe 5 majira saa 5 walikuwa tayari wamekwisha kutoka. Hawa bwana safari yao walianza na Asasi ya kutokea pale nchini Djibouti, ambapo katika mchezo wa kwanza na Asasi waliweza kushinda mabao 2-0, na mchezo wa pili dhidi ya Asasi ya Djibouti walishinda mabao 5-1. Lakini mchezo wa pili wa Yanga ulikuwa dhidi ya Al Merrikh, ambapo mchezo wa kwanza dhidi ya Al Merrikh walishinda 2-0, mchezo wa pili wakashinda 1-0.
Na michezo iliyofuata ilikuwa ni hatua ya makundi ambapo Yanga walikuwa wamekwisha kufuzu katika hatua ya makundi. Walicheza na CR Belouizdad ambapo Yanga alipoteza kwa kichapo cha mabao 3-0 wakiwa ugenini, lakini mchezo wa pili ukawa dhidi ya Al Ahly ambapo mchezo huu ulitamatika kwa timu hizi kutoshana sare ya 1-1. Na mchezo wa pili ukawa ni dhidi ya Medeama ambapo mchezo huu pia ulimalizika kwa timu hizi kutoshana kwa sare ya 1-1. Na mchezo wa tatu ukawa ni wa Medeama na ambapo Yanga katika mchezo huu aliibuka na ushindi wa mabao 3-0. Katika hatua ya makundi mchezo wa nne ulikuwa ni dhidi ya CR Belouizdad ambapo Yanga aliibuka na ushindi wa mabao 4-0, na mchezo wa mwisho ulikuwa ni dhidi ya Al Ahly ambapo Yanga alikubali kupoteza kwa kichapo cha bao 1-0 wakiwa ugenini. Michezo ya hatua ya robo fainali mtoano hapa nyumbani, timu hizi zilitoshana kwa sare ya bila kufungana, lakini pia away kule nchini Afrika Kusini katika dimba la Loftus Versfeld timu hizi pia zilitoshana kwa sare ya bila kufungana, na matuta yakaamua Yanga akaenda nje kwa tofauti ya mikwaju ya penati 3-2, ambapo Yanga wao walikosa penati 3, lakini Mamelodi Sundowns walipata penati 3. Mtazamaji wa Mbayu TV, Yanga Sports Club kacheza mechi 12 katika michuano ya kimataifa ambapo amefunga jumla magoli 19, ameshinda michezo 6 na amepoteza michezo miwili akitoa sare michezo 4, ambapo magoli ya kufungwa kwa upande wa Yanga ni magoli 7 na ameshinda ugenini mechi 2. Huyo ndiye Yanga Sports Club. Na kwa upande wa ndugu zao Simba Sports Club, wao safari yao walianza dhidi ya Power Dynamos. Wakiwa ugenini timu hizi zilitoshana kwa sare ya magoli 2-2, lakini wakarejea hapa nyumbani katika mchezo wa pili wakatoshana sare ya bao 1-1 dhidi ya Power Dynamos. Mchezo unaofuata ukawa ni wa ASEC Mimosas katika hatua ya makundi ambapo timu hizi pia zilitoshana sare ya bao 1-1. Na mchezo mwingine ukawa ni dhidi ya Jwaneng Galaxy ambapo timu hizi zilitoshana sare ya bila kufungana. Mchezo unaofuata ukawa ni dhidi ya Wydad Athletic Club ambapo Simba alikubali kupoteza kwa kichapo cha bao 1-0. Mchezo unaofuata ukawa ni dhidi ya Wydad Athletic ambapo Simba aliibuka na ushindi wa mabao 2-0. Na mchezo mwingine ulikuwa ni dhidi ya ASEC Mimosas ambapo mchezo huu ulimalizika kwa timu hizi kutoshana sare ya bila kufungana. Mchezo mwingine wa kutafuta kufuzu sasa, mchezo wa mwisho huu bwana, mnaukumbuka, Simba Sports Club aliibuka na ushindi wa mabao 6-0. Mchezo wa hatua ya robo finali ni Simba dhidi ya Al Ahly ambapo mchezo huu bwana kwa hapa nyumbani ulitamatika kwa Simba kukubali kupoteza kwa kichapo cha bao 1-0, na mchezo wa away wa juzi Simba Sports Club alipoteza kwa kichapo cha mabao 2 na Simba Sports Club akaondolewa kunako hatua ya robo finali akashindwa kufuzu katika hatua ya nusu finali ambapo ndiyo alikuwa malengo yake makubwa. Simba Sports Club katika michuano hii ya mwaka 2023 2024 amecheza jumla michezo 10, amefunga magoli 12, ameshinda michezo miwili, amepoteza michezo mitatu, ametoa sare 5, fungwa magoli 8 na hakuna mechi aliyoshinda akiwa ugenini. Huyo ndiye Simba Sports Club katika safari yake kunako michuano ya kimataifa kwa mwaka huu wa 2023 2024. Msimu huu Simba Sports Club hajatimiza malengo yake, lakini Yanga wametimiza malengo yao. Walituambia malengo yao yalikuwa ni hatua ya makundi, na Simba Sports Club malengo yao walitujuza kwamba yalikuwa ni hatua ya nusu fainali. Wameshindwa kuyatimiza wakiwa wanakaribia kufikia malengo haya, na tunaamini msimu ujao utakuwa ni bora sana kwa vilabu hivi vinavyoliwakilisha taifa la Tanzania, na tunaamini na timu zingine ambazo zitapata nafasi ya kwenda kutuwakilisha zitafanya vizuri. Hii ni Mbayu TV mtazamaji. Mtazamaji wa Mbayu TV, kwa upande wa vilabu vilivyofuzu katika hatua ya nusu fainali CAF Champions League msimu huu ni hivi vifuatavyo. Ni klabu ya Esperance ambayo itakutana na Mamelodi Sundowns, lakini pia kuna TP Mazembe ambaye yeye atakwenda kukutana na Al Ahly kutokea pale Cairo, Misri. Mkondo wa kwanza wa michezo hii ya nusu fainali itakuwa ni kati ya tarehe 19 na tarehe 20 kwa mwezi huu wa Aprili, manake ni wiki mbili zijazo. Lakini pia mkondo wa pili utakuwa ni kati ya tarehe 26 na tarehe 27 mwezi huu wa Aprili. Hiyo ndiyo michezo ya nusu fainali na itachezwa siku hizo. Ikumbukwe mchezo wa kwanza utakuwa ni wa Esperance dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini mchezo wa pili utakuwa ni wa TP Mazembe dhidi ya Al Ahly. Tumepata timu nyingine, ndio tusije tukajihisi wanyonge. Kwa upande wa East Africa tunayo timu ni TP Mazembe, lakini upande wa SADC tunayo timu ambayo ni Mamelodi Sundowns. Tunawakilishwa vilivyo. Tunaweza tu tukabadilika kutoka kuvishabikia vilabu vyetu vya Simba pamoja na Yanga tukaelekea tu kuvisapoti vilabu hivi vinavyoliwakilisha Bara la Afrika kwa upande wa nchi hizi zinazopatikana huku chini, kwa maana ya East Africa tunaye TP Mazembe, lakini huku SADC ukija kwenye ukanda wetu tunaye Mamelodi Sundowns, huyu anatuwakilisha vilivyo. Kwa timu tunazo, unaweza ukachagua tu ushabikie Mamelodi au ushabikie TP Mazembe. Mimi yangu ni Taifa Stars. Sasa mtazamaji wa Mbayu TV, tujifunge mikanda, tujifunge vibwebwe, tuondoke tupae kunako uga wa kimataifa tukaangazie taarifa za kimichezo nje ya bara la Afrika. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini pia pale katika mitandao yetu ya kijamii utufuate Instagram, letu jina ni Mbayu TV, huwa tunaweka habari mbalimbali huko. Na moja kwa moja tutue pale nchini Hispania ambapo klabu ya Athletic Bilbao imetoa kombe la Copa del Rey kufuatia ushindi wa penalti 4-2 dhidi ya Mallorca kwenye fainali iliyopigwa katika dimba la Estadio de la Cartuja pale Sevilla, ambapo ndani ya dakika 90 mchezo huo ulitamatika kwa suluhu ya bao 1-1 kati ya Athletic Bilbao pamoja na Mallorca, ambapo penalti zikaamua nani awe bingwa, na sasa Athletic Bilbao amekuwa bingwa wa Copa del Rey msimu huu. Na tuondoke hapo. Kiungo wakati wa Aston Villa Douglas Luiz atakosa mechi ya ugenini dhidi ya Arsenal wiki ijayo baada ya kufikisha kadi 10 za njano msimu huu. Kwa hiyo hatocheza katika mchezo dhidi ya Arsenal katika wiki ijayo. Kwingineko, mlinzi wa Paris Saint-Germain PSG Presnel Kimpembe anaendelea na mazoezi ya kujiweka sawa baada ya kukosekana kwa muda mrefu akiuguza majeraha. Sasa yupo fiti akiendelea na mazoezi mepesi kwa ajili ya kujiandaa na kurejea dimbani kukisakata tena kabumbu. Lakini pia tuhitimishe na hii ambapo wiki hii EPL walitoa majina ya wachezaji pamoja na makocha ambao wanawania tuzo za mwezi Machi, ambapo kwa upande wa wachezaji wanaowania tuzo za mchezaji bora wa mwezi Machi kuna mchezaji Alexander Isak kutokea pale katika kikosi cha Newcastle, lakini pia kuna Alex McAllister kutokea pale Liverpool, pana Rodrigo Muniz kutokea pale Fulham, pana Cole Palmer kutokea pale Chelsea, lakini pana Antonio Semenyo kutokea pale Bournemouth, pana Son kutokea pale Tottenham, lakini pia pana Ben White kutokea pale kunako kikosi cha Arsenal washika mizinga hawa. Na hao ndio wachezaji ambao wanawania tuzo za mchezaji bora wa mwezi Machi. Lakini kwa upande wa makocha pana Mikel Arteta kutokea pale kikosi cha Arsenal, pana Andoni Iraola kutokea pale kunako kikosi cha Bournemouth, pana Jurgen Klopp kutokea pale kikosi cha Liverpool, lakini pia pana Ange Postecoglou kutokea pale kunako kikosi cha Tottenham Hotspur. Hao ndio makocha ambao wanawania tuzo ya mameneja bora wa mwezi Machi ama makocha bora wa mwezi Machi kunako ligi kuu nchini Uingereza kwa maana ya EPL. Mtazamaji wa Mbayu TV, mpaka kufikia hapa sisi kama Sports Weekend wiki hii tunakuwa hatuna la ziada. Nikutakie tu uwe na wiki njema. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matayarisho ya kipindi hichi mpaka kinakufikia wewe mtazamaji wetu, Ezra Maridadi kama producer pamoja na M Jansta, langu jina ni David Edward. Uwe na wiki njema.